Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha CHAUMA, Dr. Hashim Rungwe ametaja maeneo muhimu atakayoyapa kipaumbele pindi atakapochaguliwa kuwa rais wa serikali ijayo ili kuwapa wananchi maisha bora. Tupate taarifa kamili.
Akihutubia mikutano ya hadhara kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam, Bwana Rungwe amesema eneo la kwanza ni elimu, ambalo anaamini sekta hiyo ndiyo muhimili wa maendeleo ya sekta zote. Amesema kwa kipindi cha miaka yote ya utawala wa serikali iliyopo madarakani, sekta ya elimu imeshindwa kuletea Watanzania ukombozi wa maisha yao, licha ya awamu ya kwanza kutangaza vita dhidi ya maadui wakuu watatu wa maendeleo, kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini.
Hakuna kitu kimejileta chenyewe. Hii gari hapa imeletwa na Tanzania, inatuhusu na sisi tusitumie mali za wananchi ovyo, sawa? Hawa jamaa kila siku wanawaambieni nyinyi mgoje, si ndio? Wao wanangoja. Mimi nilipeleka bungeni, ni bunge la katiba, si mliona? Hawa mkuliona bunge la katiba, na mimi mpaka ile posho yao upanga kidogo, wameshapanga wenyewe kwa faida yao, kwa sababu sisi tulikuwa wachache, si ndio? Na nikagombea bunge la katiba niwe mwenyekiti wa bunge, sawa? Wakanipiga teke, wewe kwenda utatuharibia mpango wetu. Kweli si kweli?
Sekta nyingine kwa mujibu wa mgombea huyo ni afya, kwa kuongeza vituo vya afya na zahanati, huduma ya maji, nishati, kilimo chenye tija kwa wakulima na hifadhi ya mazingira. Pia kuvutia uwekezaji kwenye sekta za viwanda, huku sekta ya utalii ikiboreshwa zaidi ili kuliingizia taifa fedha za kigeni. Aziza Bakari, Channel 10.